Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo tunaendelea kukuletea yanayoendelea katika mkutano wa mifumo ya chakula barani Afrika. Leo jukwaa hili limejikita zaidi kuangalia nafasi ya vijana katika mabadiliko ya sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Fuatana nami, mimi naitwa Kulthum Ali. Wakati mataifa mbalimbali ya Afrika yakiendelea kufanya mapinduzi ya sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, leo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kundi la vijana kutoka bara la Afrika kuzungumzia namna fursa zinavyopatikana katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, huku akizungumzia namna ya Tanzania ilivyoanza kutambua fursa za bahari.
Nimeshuhudia pia kwenye utafiti wa viumbe vya baharini, kuna viumbe vinaitwa chaza au oysters, ambao karibu walikuwa wanatoweka, na nimeona kazi nzuri ya Marine and Science Institute ambao wamefanya utafiti na wamerudisha baharini vile viumbe, lakini viumbe vile vina toa kitu kinaitwa pearl au lulu. And so chaza ambazo zinapandikizwa zinatoa hiyo lulu, na wametrain vikundi vya wanawake kuvuna chaza, kutoa hizo pearls na kutengeneza jewelries. Kwa hiyo nimeona mwenyewe. Lakini jengine nini? Kwa kutumia technology wameweza kurudisha baharini au kwenye maeneo yanayotengezwa maalum ya vijana kitu kinaitwa majongoo ya pwani au sea cucumber. Wameweza kuyarudisha viumbe ambao vilisha vanish. Huko nyuma ilikuwa ni soko kubwa kwa bidhaa kubwa kwa Zanzibar kuuza ulimwenguni, hasa Asia, lakini ilitoka, ilimalizika na sasa wameweza kurudisha.
Pia akawahamasisha vijana hawa kuanza kutumia teknolojia za kisasa ambazo zitawajenga zaidi katika ujasiriamali.
Sasa kwa upande wa Tanzania hatua tunazochukua, kwanza ni kubali kwamba katika karne tulionayo ICT au hizi taarifa za kutumia mitandao na technology au teknolojia ya kisasa haiepukiki. Ili tuweze kuwavuta vijana lazima tuwe na system hizo ndio vijana waweze kuingia kwenye sekta ya kilimo. Na ni lazima tuwatoe ile fikra kwamba kilimo ni kazi ngumu. Kwa teknoloji inakwenda kurahisisha kilimo kwa vijana.
Lakini Dr. Samia hakusita kuelezea changamoto ya mfumuko wa bei za bidhaa.
Lakini la pili ni connection ya mkulima na soko lenyewe. Hatujaifanya vizuri bado. Tumeanza kufanya kwenye baadhi ya mazao, kwa mfano korosho, na tumeshuhudia mara kadhaa bei ya korosho ikipanda kwa sababu tunamwatechi ushirika wa mkulima pamoja na mnunuaji moja kwa moja. Tunamuondosha mtu wa katikati ambaye baadhi ya wakati anakwenda moja kwa moja kwa mkulima kununua bidhaa zikiwa shambani na ananunua kwa bei ndogo. Lakini tulivyofanya connection kuunganisha mkulima na soko, wanunuaji wananunua kwenye vyama vya ushirika vya wakulima, na kwa maana hiyo wanapata muda wa kushindana bei na bei zinapanda.
Hivi sasa Tanzania imo katika mchakato mkubwa wa kutengeneza sera itakayotoa mwongozo wa ulimaji wa zao la mwani.
Blue economy ni kwa Tanzania ni sekta mpya, na Tanzania bara ndio sasa tunaanza kudevelop sera ya blue economy, lakini kwa Zanzibar tayari wamesha develop sera na wameanza kutekeleza. Sasa wakati tuna develop sera ya blue economy, Zanzibar could be a good model kwa sisi kusoma. Sasa kwa wenzetu Zanzibar walichokifanya ni kwamba wameanza swala la blue economy, aqua culture, aqua farming muda mrefu sana, Lakini wameanza wakiwa hawana mwamko mkubwa. Ukulima wa mwani kwa mfano, lakini pia research ya viumbe vya baharini ambavyo vinatoweka wameanza kufanya muda mrefu, na sasa wameanza kuvuna matunda ya hizo research. Kwenye mwani kwa mfano, Zanzibar kule sasa hivi kwa kutumia teknoloji ya sasa hivi wanaweza kutengeneza mwani, kwanza wanauza kwenye soko la nje, wana add value na kuuza kwenye soko la nje, wanaongeza thamani na kuuza soko la nje. Lakini la pili, wanatengeneza bidhaa zinazotokana na mwani.
Daily News Digital ilipozungumza na baadhi ya vijana wakakiri fursa zipo.
Ni forum kwa ajili ya vijana na wanawake katika mifumo ya chakula Afrika. Lakini kwa leo kwa kuangalia mazungumzo ambayo yameendelea kati ya mama na vijana, amegusa zaidi kwa vijana wa Afrika akilenga Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini pia kwa sehemu iliyozungumziwa, kwa faida ambayo nimeiona kwa sisi vijana ni katika uchumi wa kijani, uchumi wa blue ambao unakuja kwa sasa kwa kasi katika mazao la mwani pamoja na mazao mengine ya mboga mboga na matunda. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema vijana milango inafunguka kwenye sekta ya kilimo.
Actually kama kijana tumejisikia vizuri sana kwa sababu anatuhamasisha, alafu pia ni mwanamke. Kwa hiyo sisi kama ni wasichana wadogo ambao tunazidi kukua, tunajifunza vingi kupitia kwake na kupitia hii sekta ya agriculture ambayo imetufungua kwa watu mbalimbali. Tumeweza kuconnect na mabara tofauti tofauti, sio tu Afrika peke yake, kwa sababu tumemeet na watu from Europe wamekuja hapa, tumeshirikiana nao, tunawaeleza idea yetu, wanatupa 100 pure percent cooperation.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Hussein Bashe ni waziri wa kilimo ambaye hakusita kuelezea mafanikio makubwa yalivyoweza kupatikana katika mradi wa BBT.
Tunakushukuru sana, mimi binafsi na Ulega na wenzangu, kwa commitment unayoionyesha kwa vijana wa Tanzania. Kwa muda mrefu vijana wa nchi hii walionekana hawawezi kufanya shughuli za kilimo. Umeamua kujitofautisha na viongozi wengine ambao muda mrefu wamewalaumu vijana hawataki kujiajiri. Vijana wanataka wapewe nafasi ili waweze kujiajiri, and you have shown that with the action.
Kwa taarifa zaidi za jukwaa hili la mifumo ya chakula barani Afrika, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook @TSN ni zaidi ya habari.